Nishtua hivyo jamani. Umeingia hata ina maana nilikuwa sisikii kiasi hicho, hata mlango sijasikia. Haya, niambie umekuja kumwona nani?
Mwanao hajafa, amefungwa. Na kama ukiruhusu shuka lifunike uso wake leo, basi mnyororo wa roho yake utakatika milele.
Wewe ni nani?
Usitake kujua mimi ni nani. Wewe sikiliza sauti yangu na wala sio muonekano wangu. Mimi nimekuja kukusaidia. Mimi ni wewe.
Dada, tumekwisha. Tumekwisha dada. Ameshaacha kupumua.
Hapana Kasimu. Nahisi ni baridi tu umemzidi.
Dada, usiitese roho yake. Ona, tayari ameshabadilika rangi, ameanza kuwa mweupe. Hebu tumfunike haraka kabla majirani hawajaja. Hii ni heshima yake ya mwisho dada.
Mwanao hajafa, amefungwa. Na kama ukiruhusu shuka lifunike uso wake leo, basi mnyororo wa roho yake utakatika milele.
Kasimu! Usisubutu kushika hilo shuka. Usifunike uso wake.
Dada, tayari amekufa. Unapoacha kumfunika, tunambakiza wazi, tunazidi kumtia kwenye maumivu. Ni vyema tukamstiri kwa ajili ya kulinda heshima yake dadangu.
Na mbona una haraka sana kumfunika? Na mbona unajua sana kuhusu kifo chake wewe? Na kwa nini una haraka ya kumfunika hivyo? Je, ni heshima hiyo unayoisema au ni uoga kwa kile ambacho kitaamka baada ya kufungua macho?
Zahra, Kasimu, poleni sana. Nimepata habari asubuhi kwamba mwanangu amekata roho.
Umejuaje kama kuna msiba hapa? Nani amekwambia? Maana hata daktari hajafika hapa ndani leo.
Moyo wa baba huhitaji daktari Zahra. Nimeleta kila kitu kwa ajili ya mazishi. Kasimu, mbona mwanangu hamjamfunika uso? Udhalilishaji kwa marehemu. Bebeni haraka tuondoke. Kasimu, tulikubalianaje? Inakuwaje unamwacha hivi?
Kasimu, ulimuuza mwanao kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii nyumba au kwa pesa anazokupa Omari? Kwa nini?
Dada, nilitaka itusaidie wote. Kiukweli maisha ya umaskini yanatutesa sana sana. Omari aliniambia Zulfa atakuwa sehemu nzuri na amani yetu itarejea.
Na kama ukiruhusu shuka lifunike uso wake leo, basi mnyororo wa roho yake utakatika milele. Wewe sikiliza sauti yangu na wala sio muonekano wangu. Mimi nimekuja kukusaidia. Mimi ni wewe.
Usaliti wa damu hulipwa kwa damu.
Mnataka kunizika nikiwa naona? Baba, mjomba, karibuni kwenye giza langu. Baba, mbona unatetemeka? Ilizi yako mbona imepata baridi?
Wewe sio mwanangu. Wewe sio mwanangu. Wewe ni pepo. Za. Fanya kitu. Naomba fanya kitu kwa mwanangu. Ama umtoge pepo kwa mwanangu.
Ulimtaka Zuu akiwa mfu ili ule utajiri wake. Sasa mpokee akiwa hai ili ashiriki agano lako. Kasim, mbona unalia? Je, ni majuto au ni hofu tu ya kupoteza ile bahasha yako iliyokuwa chini ya godoro lako?
Uliuza roho ya mpwa wako kwa sababu ya kiwanja na gari tu. Lakini angalia, Zuu amerejea na yuko tayari kulipa fadhila zako.
Muna,
Muna, usimuue kwanza. Zuu anahitaji damu ya baba yake ili kufungua lango lililofungwa. Na Omari hajaja peke yake, amekuja na wakuu wa giza, wapo nje wanaosubiri mwili.
Wamekuja! Wamekuja! Hawataki kusubiri tena. Hawataki kusubiri. Zara, naomba unisaidie. Naomba unisaidie. Zara, naomba unisaidie. Saidie. Wasipomchukua Zuu, watanichukua mimi. Naomba unisaidie.
Baba, ulisema unanipenda. Nipe mkono wako. Twende tukaambie marafiki zako kwa mimi nimerudi.
Zuu, mwanangu, hapana. Omari, kimbia.